Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Maashira alhadirin. Kwanza nataka msamaha. Mimi si mzungumzaji. Kwa Kiswahili cha kwetu mimi siyui kuzungumza. Kiswahili cha kwetu Kenya kule siyui, sijui, siyui. Kule kwetu siyui. Wewe unayua, mimi siyui au mimi nayua. Kwa hivyo si mzungumzaji. Rahimallahu mra'an arafa qadrahu. Haya nataka kuyazungumza basi yachukulieni hivyo hivyo, sababu kila mmoja na maumbile yake aliyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi si mhodari kuzungumza, na wakati mwingine hukimbia kimbia sana mambo haya ya hutuba hutuba, mazungumzo, sababu najijua mimi mwenyewe niko vipi. Sasa ukitaka kujijua mwenye rahimallahu mra'an arafa qadrahu, basi upate taabu. Lakini kwa kuitika mwitiko wa mjukuu wangu, ule mjukuu wangu kielimu, katika miongoni mwa walimu wake waliomsomesha yule, mimi ni mwanafunzi wangu, ninge hata kutarajia naye. Kwa hivyo ndio kumuona anaita mimi babu. Mimi kazi yangu sana kusomesha Khulasatu Nurul Yaqin na Risalatul Jamia. Khulasatu Nurul Yaqin juz al-awwal na juz thani ile, na Risalatul Jamia, na pengine Safinatun Najah. Lakini mjukuu wangu nami kwa mahaba yake, kwa kunipenda, niinuke na watu wanione kwamba mjukuu naye amemuinua babu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha marartum bi riyadil janna farta'u. Qalu wama riyadul janna ya Rasulullah? Qalu hilaqu dhikr. Qala hilaqu dhikr. Maashir alhadirin, pamoja na kwamba si mzungumzaji, lakini naweza kuifananisha hafla hii ya leo ni raudhatu min riyadil janna, ambapo kwamba raudha hii ajabu yake, bustani hii ajabu yake, kuna mti mmoja tu, lakini mti kama huu umebeba matawi mbalimbali, una mvuto wa aina yake. Matawi mengine rangi ya manjano, mengine mekundu, mengine ya wardi, mengine meupe. Na katika mti kama huu, katika kila tawi kuna na ndege aina yake, anatoa sauti mzuri za kupendeza. Sijui mmenifahamu. Sallu ala Muhammad. Tumekaa tuangalie ule mti sasa, alafu tunavutiwa na yale matawi yaliyo ndani ya rangi mbalimbali, aina mbalimbali, na ndege wanatoa sauti mbalimbali kupokezana. Huyu anatoa sauti, huyu anatoa sauti. Bustani yenyewe ni nini? Tunahitaji hii bustani Maulid. Mti wenyewe ni nani? Muhammadur Rasulullah. Matawi haya ni nini? Na ndege hawa ni nini? Ni zile na shida na sauti mzuri.
ambao kwamba zinatupumbaza hapa ndani ya raudha kama hii ya Mtume Muhammad. Shajaratun tayyiba asluha thabitun wa faruha fi samai. Shajaratun tayyiba fi riyadh al-maulid. Na shajara ile imebeba matawi mbalimbali ya rangi mbalimbali na ndege mbalimbali wana mvuto, kumbe ni Mtume Muhammad. Na bustani yeye ni haya maulidi ambao kwamba tuyaona tunatanaam kwa sauti mzuri, kina Muhaya sijui wale kina wengine hapa. Hizi ni sauti zile za ndege wako ndani ya mti wa Mtume Muhammad. Ile sauti katupeleka kwenye nani, katoa sijui kwenda zake kwenye wapi, ulikwenda wapi, si kauba yake sijui ulizunguka wapi kwenda wapi, katoka huko kaja huko. Basi tukaona tuko katika ile rawdatun min riyadhil janna, tuko katika miongoni mwa bustani ya bustani ya peponi ya Mtume Muhammad. Qad dakhalna fil janna qabla dukhulina fil janna, tumeingia peponi kabla hatujaingia peponi. Tuko katika pepo ya maanawia kabla hatujaingia katika pepo ya hisia. Maanawia ni hii raudha ya kumsifu Mtume, na tukaona raha na tukatanagham na tukatanaam kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wache, nahnu sakarna, sisi tumelewa jamani. Fatrukuna, tuacheni jamani. Nahnu sukara, sisi tumelewa, tumekunywa mvinyo wa mahaba ya Mtume Muhammad. Hapa tuko katika hali ambayo kwamba hatujielewi, twenda huku na mirama huku kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni haki, yeye ndio haki ya kusherehekewa kama hivi, yeye ndio neema ya kushukuriwa alioletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Fadhkuru ni'matallah. Ni'matallah hapa ni Mtume Muhammad, sababu yeye ndiyo sababu alikuja akatuongoza. Itlaqun musabbib iradatil musabab au sabab, ni Mungu lakini ni mtume ndio sababu. Hidayah hii yatokana na Mungu lakini mtume ndio sababu. Kwa hivyo itlaqu, msoma balagha nyinyi, itlaqu sabab iradati almusabbib ni Mwenyezi Mungu lakini sababu ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo fadhkuru ni'matallah, mtajeni Mtume Muhammad, kumtaja kwa moyo wako, kumtaja kwa ndimi zako. Fadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa. Na ndio maana maswahaba wakaweza kuikumbuka kama hii, wakaielewa kama hii neema kama hii ya Mtume Muhammad, wakawa waweza kumsherehekea Mtume, kumsifu Mtume, kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika kipote kikundi cha ashabihi, masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawasikia wengine wasema Adamu nabiyullah, wengine wanasema Nuhu rasulullah, wengine wanasema Musa kalimullah, wengine wanasema Isa ruhullah. Mtume naye akapita pale akasimama, akamwambia nimeyasikia yote, wa ana habibullah wala fakhar, wa ana habibullah wala fakhar, wa ana shafi'ul umma wala fakhar, wa ana awwalu Man dakka baba aljanna wala fakhar. Hawa walikaa kusifu mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaja akakaa akaonyesha kwamba sifa kukaa, kikao cha kusifu ni kitu kilio kizuri. Kama sisi hapa tumekaa katika kikao ambacho kwamba ni kizuri cha kumsifu Mtume Muhammad. Rawahu da. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi tuishukuru neema kama hii. Wewe binadamu una ni'matul umumi wa ni'matul khususi wa ni'matul khususi khususi. Lakini ni'matul khususi khususi tumeipata sisi kwa Mtume Muhammad. Kwanza ni'matul umumi ni kwamba Mungu amekuumba wewe ni binadamu, hii ni ni'matul umumi. Wa mayyazaka Allah, akakupambanua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min baini alhayawan, na hayawani wengine. Wa anta hayawanun natiq kama yaquluna, kama yaqul ahlul mantiq. Wewe ni hayawani, binadamu wewe ni hayawani, alonalo hayawani na wewe unalo, kula naye hula, wewe hula naye hula, huona naye huona, kutembea naye hutembea, kulala naye hulala, na matamanio nayo naye una matamanio, kila kitu anacho. Na kazi gani ukasirika ukapigana kama wewe unakasirika. Sasa anta hayawan. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia hayawanu na mantiki akwambia alhayawanu natiq, sio natiq bi maana nataqa, quwwatul aqli wat tafakkur, ndio maana natiq, aqli wat tafakkur. Binadamu amepewa akili na tafakkur na tajriba, ndio kamaona leo anatembea na atatawar, kwa sababu hivi vitu vitatu alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini majini hawakupewa, wamepewa akili lakini hawana ile tafakur. Mafahamu, malaika kwao ni ibada, tunaona lingine. Sisi tumepewa taaqul wa tafakkur wa tajriba. Ndio leo amefika hapa mtandaoni, akili akafikiri, mjaribu, kumbe ni dawa hii ni. Sasa anaendelea katika tatawurat mwanadamu huko katika kwenda hakufanana. Kwa hiyo ni neema kubwa alikupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakoishukuru sana we neema. Kisha akakufanya wewe ni mfalume, akakutukuza kuliko viumbe vyote aliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hadha alalam. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, wewe ndo khalifa, na vitu vyote zikawa za kutumikia wewe binadamu. Je, hujifahamu? Hebu jithamini binadamu. Jua amekuimbia wewe Mwenyezi Mungu, mwezi amekuumbia wewe Mwenyezi Mungu, mvua amekuumbia wewe Mwenyezi Mungu, joto amekuumbia wewe binadamu Mwenyezi Mungu, baridi amekuumbia wewe. Na leo binadamu ataishi katika giza tu, hataweza. Ndio maana Mungu kamwekea giza na mwanga. Na leo binadamu atakaa aendelee katika baridi pia atakavuka. Ndio kama mwana mwingine anamwita joto, mara nyingine anamwita baridi, sababu kulingana na yeye hali yake, ili imwezeshe aende katika maisha. Ya yote umeombiwa wewe binadamu. Na ndio leo maana tunaona joto linakuja huko, linaingia kwetu sasa, sababu tulikuwa chini zama za baridi huko, sasa tuko katika zama za nini. Kwa hivyo neema kama hii tunataka tushukuru sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni neematul umumi, hii ni neematul umumi amepewa binadamu. Tukimsoma binadamu kwamba ni neema ya umumi amezopewa kupandwa yeye ni binadamu, kisha Mwenyezi Mungu akamtukuza yeye binadamu, malaika wamtumikia binadamu, majini wamtumikia binadamu, hayawani wamtumikia binadamu, jua linamtumikia binadamu, mwezi unamtumikia binadamu. Mwenyezi Mungu akakuhifadhi uishi wewe tu binadamu.
Kwa nini hujithamini binadamu? Na zote hizi kakupa wewe Mwenyezi Mungu ni'matul umumi, akakupa neema kama hii. Kisha binadamu akaja akapewa ni'matul khususi. Ni'matul khususi ni zipi? Ni'matul khususi ni kuzitambua, zikaja zikatambuliwa na wanadamu wa nyuma kwa kuongozwa na mitume, wakapata ni'matul khususi. Sababu binadamu akili yake peke yake haifanyi kazi, na ingawa al-aqlu wi'aul ilmi, akili ndiyo chombo cha elimu, lakini akili peke yake haifanyi kazi, sababu akili kwenda ikakoma pahala, na vile vile akili yako wewe si yangu na huyu si yake, lazima apate na elimu ya kuongoza akili. Lakini na wakati mwingine elimu ikaja ikapoteza akili, ni lazima apate mwongozo. Peke yako binadamu huwezi kuishi kwa akili yako na fikra zako na maarifa na elimu yako, mpaka upate na mwongozo. Ndio Mungu akakuletea ar-rusulu wa kitabuhu, akakuletea mwongozo, kwa sababu kajua binadamu hawezi kuishi yeye mwenyewe kwa akili yake na maarifa alionayo na elimu, lazima pengine atakupotea katika ile elimu. Na elimu au akili sio kitu ambacho kwamba chenye kukongoza wewe binadamu, lakini elimu ni sababu ya wewe kuongoka. Elimu si kuongoka, elimu ni sababu ya kuongoka. Sijui fikra zangu, sijui lugha yangu ya Kikenya hii. Ibilisi alipotea na na elimu, alikuwa na elimu. Bal'am bin Baura alipotea na alikuwa na akili na elimu. Kwa hivyo elimu ni sababu ya kuongokea, si kwamba elimu itakuongoza. Ikaja tukapata ni'matul khususi al-khusus, nahnu atba'u rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi, sisi tuko katika ni'matul khususi al-khusus, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala famablaghu al-ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Alipokuwa Mtume Muhammad ni mtukufu wa mitume wote, au ni mtukufu wa viumbe wote, wa atba'uhu, na wafuasi wake wakawa nao ni watukufu kushinda umma. Mpaka Nabii Allah Musa akatamani au watu utumi amfuate Mtume Muhammad, atamani awe ni atbai Muhammad. Mtume akamwambia, Mungu akamwambia, ya Musa, khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin, ya Musa inni istafaituka linnasi bi khudh ma ataituka. Kwa hivyo sisi tuko katika neematul khususi al-khususi, neema kubwa Mungu ametupa sisi ya kuwa tuko katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu, wa nahnu afdalul khalq, sisi ndio bora wa viumbe wote aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani tukawa ni sisi tuna neematul khususi al-khususi? Ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Basi hatuwezi na sisi tukamshukuru, la in shakartum la azidanakum. Tumejaribu kumfuata, tunamfuata Mtume, au tuambie sisi maasi sote hapa, ittaqullaha mastata'tum, ittaqullaha mastata'tum. Tunajaribu kumfuata Mtume Muhammad, tunajaribu kumkamata Mtume Muhammad kwa kadri hawezi kuteteleka binadamu, lakini tunajaribu. Basi tunamshukuru Mungu na neema ya Mtume kutupa sisi, laulahu ma kunna wala baqina, kama lina shaka laulahu, la si Mtume Muhammad, ma kunna, hata kuwa sisi muslimin, wala baqina fil islam wala fil hidayah, laulahu. Wengine kama ni shirki, hiyo ni shirki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Babangu siku zote aliniambia, ogopa elimu ya ntambili, usiogope elimu ya kujaa. Iogope elimu ya ntambili, huyo iogope, lakini usiogope elimu ya kujaa.
Kwa hivyo kwa nini tushukuru Mtume Muhammad tukamsherehekea kama haya, na yeye amesherehekewa na masahaba kama nimesema hadithi hiyo, wakakaa kikundi, tena wamekaa kikundi, wakawa hasifu mitume, mtume akaja naye akajisifu na yeye mwenyewe. Ni nini maana yake? Ishara, endeleani, jambo hili lafaa, ni kikundi hiki, ndio hiki kikundi, sisi tumekaa kikundi, mfahamu eh? Kikundi hiki tumekaa kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii si kutuambia hayafai maulidi. Maulidi ni bid'a. Rudi usome, ndio tatizo sasa. Jamani, tusomeni. Huu ni ulimwengu wa kusoma. Huu ni ulimwengu wa kusoma. Ilmu inapotea, maarifa yatanda. Ilmu yapotea, maarifa yatanda. Ilmu yapotea, maarifa. Kuna ilmu wal maarifa, al maarif al ilmiya. Ilmu bimaana nini? Ilmu al usuli, ismu din. Awwalu wajibin ala al insani ma'rifatu al ilahi bistiqa. Walakin nahnu qaddamna al muhim ala al aham, fatarakna al aham wattaba'na al muhim. Kuku tuko na huku tuko, lakini maarifa. Na ndio Mtume Muhammad, mimi nazunguka jamani, tusomeni ilmu, ilmu ya dini, tusomeni ilmu, tusomeni ilmu. Zamani tulikuwa madhehebu yetu sisi Shafi tu, hatujui Shia wala Wahabi wala nini, wafahamu eh? Tulikuwa na ile Shafi wengine ukiona ndio dini, kule kusoma Umda ndio dini, si hujanifahamu? Ndio maana yake ndio dini hasa ile kusoma ile, sijui shaka unifahamu. Hapo zamani kuja kusoma Umda sijui na nini Fathul Muin, basi ndio ile dini ile. Alikuwa hatunya mambo haya, lakini sasa yameibuka namna hii mambo, ni lazima turudi tusome. Wanafunzi wenzi, tusomeni ilmu, ambapo kwamba hawa watuambia kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin. Hizi ni elimu za tekana. Kwanza kullu zagawanyika sampuli tatu. Ndio kwamba mimi kazi yangu kusomesha hutuba. Samahani jamaa, sisi ni mawaidha ndio nishinda. Kullu inagawanyika sampuli tatu. Kuna kullu minal kulli na kullu minal kulli, na hii kullu minal kulli zigawanyika hivi kwa hiyo vitatu. Sasa tukamwambia kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala. Kullu kulli ni imezomaliza yote, haikubakisha. Wallahu ala kulli shay, kullu hiyo yote. Amun, kama umesoma kwenye usul fiqh, amun baki ala umumihi, amun baki ala umumihi, ni kullu min alkulli, istighraq zote, hakuna cha kutoka. Lakini kuna na kullu min alkulli ikawa bimajmui, bimajmui. Ile ya kwanza ni kullu min alkulli, darasa ile jamaa, samahani sheikh. Ile ya kwanza ni kullu min alkulli almu'abbar anhu biljami'i. Hii ya pili alkullu min alkulli almu'abbar minhu bilmajmu'i, mkusanyiko. Ile ni mustiqlal, kullu shay, kila istiqlal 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 istiqlal, ile kullu wahidi, kullu, unafahamu eh? Kama tuseme as-salatu al-maktuba fardhu ainin, in kullu min al-kulli, kullu wahid yaqumu, lakini kila wahid imekusanya yote, hatoki hata mmoja. Kisha kuna kullu min al-kulli ya mu'abbaru anhu bil majmu'i, kwa mkusanyiko, sio mmoja mmoja, kwa mkusanyiko, kwa mkusanyiko. Samahani shekhe, Liverpool imeshinda nini? Ni Manchester. Hii ni majumui, mkusanyiko ndio wakashinda kwa mkusanyiko, sio kula mmoja ndio alifunga shekhe.
Tumesaidiana taawun, ti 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 tukafunga. Hiyo hakuna majumui. Mimi nimecheza mpira bwana. Mimi nikishika namba 5 walikuwa huniwezi, sio nini sasa. Kwetu kule mimi nilikuwa na timu, mimi pamoja na ndugu yangu Said Muhsin Badawi tumesoma pamoja, Said Hussein Muhsin, na tumecheza mpira pamoja. Mimi namba 5, yeye namba 2. Walikuwa upitisha hivi hapo. Alhamdulillah. Kwa hivyo almajmuu ni mkusanyiko. Ile aya inasema wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamani. Majumui hii sio mmoja mmoja bwana, kwa pamoja ndio amechukua. Ile ni alkullu bilmajmui. Kisha na kuna kullu bilba'dhi, almu'abbaru anhu bilba'dhi, ya'khudhu kulla safinatin, kulla safina ba'dhu safina. Sasa hizi kullu zina karibu ziko tatu, sio kullu bid'atin dhalala, sio kullu bid'atin dhalala. Kisha hitin sasa naitaka tin, kullu bid'atin, hitin ina maana sio hapo. Kwa nini asiseme kullu bid'in? Kwa nini aseme kullu bid'atin? Ma kuntu bid'an min ar-rusul. Kuna kusema kule ma kunta bid'atan min ar-rusul. Kwa nini hasa hapa nasema kullu bid'atin, aseme kullu bid'in? Aya imesema ma kuntu bid'an. Ambayo ni risala mesibu na kurasa nuri yake. Tumefahamiana eh? Ite kwanza kwenye nahau wengi watajua te ni ya tanithi, na tanithi ni takhsisi. Tanithi ni takhsisi. Kisha imezunguka hii t ni te. Unafahamu? Kuna te madala ala alwahda, sha'ratun unyele moja, sharu nyingi. Kuna te ya wahda, kuna takhsisi na wahda, kuna te ya taakidi, talabu ilmi faridatun, tuhin muannas, ilmu muannas, talabu ilmi faridatun, ta'kid. Kisha kuna te ya ziada ala ta'kidi, al-allama, allama mubalagha, te ta'kidi ala al-mubalagha. Sasa si kullu bid'atin dhalala, ba'dhu al-bid'a dhalala wa ba'dhu al-bid'a hasana. Kipimo ni hiko. Kwa hivyo tusidanganye, tusomeni. Sio kullu bid'atin, wana mtume kullu mudatin, kullu muhdathin bid'a, kullu bid'atin. Kweli bwana. Sawa. Na kisha si kila ambalo kwamba hakulifanya mtume halifai kufanywa, sio dalili hiyo. Mtume ameacha mambo mengi, ameacha jambo kwa usahau, ameacha jambo hakulipenda, ameacha mambo mengi, ameacha jambo mfahamu kwa mwenzake sio kamfikiria kwa nini mkaliacha kwa sababu ya komo. Ameacha mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kullu ma taraka rasul fa dala, haingii akilini kabisa. Kullu ma hadath. Na nimezungumza mimi nikazungumza nikaeleza kwa mfano kwa mtume ndio ametufundisha sisi bidhaa, masahaba ndio ametufundisha sisi bidhaa, kwa sababu ya ulimwengu una tatawurat, hawadith. Ulimwengu zina mabadiliko habibi, mabadiliko, zizushi za mambo. Leo kuna bima ya afya, hawadith utaitia vipi katika Uislamu? Hakuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Mtume hakufanya, hakuna bidhaa, hakuna bima, basi tuache ile bima sasa. Hata simu sio jamaa, hata simu hizo fanya Mtume hakuwa simu, sivyo? Sio kaida hizi, mafahamu? Kaida huambiwa kaida, kullu ma yasluhu fil islam fa huwa fil islam, lianna al-islam jaa lijalbi al-maslaha wa dar'i al-mafsada. Uislamu umekuja kuvuta maslaha. Kullu ma yasluhu fil islam fa huwa fil islam wa kullu ma yufsidu al-islam khariju anil islam. Qaidatun hiyo. Na ndio maana akatuwekea wenye usul al-fiqh, kuna al-maslahatu al-mursala, kuna al-maslahatu al-mu'tabara, al-maslahatu al-mursala, al-maslahatu al-mulghatu la amala laha.
Na Mtume ndio alitufundisha bid'a, na Sayyidina Abubakar ndio alitufundisha bid'a. Na Mtume alikwambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, tufuate mwenendo wa nani? Wa Mtume. Na mwenendo wa nani? Sahaba. Sayyidina Bilali ni toa siku zote. Mtume alipokwenda Miraji, kama Sayyidina Bilali uko wapi? Peponi. Akamuuliza, kwa nini umefanya jambo hili? Kweli umefanya jambo gani? Muone kwenda peponi na kuona wewe uko mbele. Jambo gani umefanya ya khairi? Akamwambia Rasulullah, sijui mimi, ili alikuwa nikisali rak'atayn sunnatul wudu. Yeye kaizua yeye. Mtume akamwambia hiyo bid'a, usizue kitu mpaka mimi. Akamsawabisha, kaendelea nacho. Amefanya Mtume, amezua ni Sayyidina Bilal. As-salatu khairu minan nawm ni Sayyidina Bilal. Kila kimwamsha Mtume ni as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm, ij'aluhu fi adhanika, ijalie katika adhani yako. Mtume kutufundisha kwamba mnaweza mambo bora yawe sawa, ni maslaha. Akaja Sayyidina Uthmani akaongeza mwadhini wa kwanza, ule mwadhini wa kwanza wa Ijumaa. Mwadhini walikuwa ni mmoja tu wakati wa Mtume Muhammad wa Ijumaa. Mwadhini ni mmoja tu wakati wa Mtume wa Ijumaa. Akaja Sayyidina Uthman akaongeza mwadhini wa kwanza, akaendelea mwadhini huyu kaendelea, alaikum bisunnati. Wamezua hakuzua? Na Mtume tuwafuate nani? Tuzueni ila yaumil qiyama. Sababu ni mwendo wote atuambie Mtume Muhammad. Kwa hivyo jamani, tunataka tusomeni. Wakati wa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, kulivuka zile ghazwatul Yamama, kapeka jeshi, mahufadhi 70 walifariki wakafa. Mahufadhi wangapi? 70. Sayyidina Umar kashtuka, akaja kwa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Abubakar kumweleza jambo hatari sasa hii, Qurani inapotea, taka tufanye jambo tulikusanye. Akamwambia anafalu amran lam yaf'alhu Rasulullah. Ona kazi, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja jawabu, wa in kana fa huwa khairu, na ingawa hakufanya Mtume lakini jambo ni khairi. Hapa tumestambiti nini sisi kwa Mtume na kwa masahaba? Tumestambiti nini? Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambie.